Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
E bwana, kuna haka kangoma kaka ambako kanaitwa Single.
Single.
Reggae fulani hivi.
Yep.
Kwa sisi wataalamu wa reggae, hii ni reggae fulani hivi. So, hii tunaita ni soft reggae.
Soft leg. Okay.
Unajua zile. So ndo fulani hivi amazing kweli, mwenyewe nimeweza kuupenda. So anasema mle ndani anasema bwana, yeye pale alipo ni young and rich, lakini vile vile ni mtu ambaye ni handsome.
Handsome.
Anasema kwamba bwana, warembo wengi sana wanapigania kuwa naye.
Kwenye Instagram.
Anamtaka mwanamke mmoja tu akuwa naye maishani, wa kuspendi naye maisha together, unajua zile.
Sawa sawa.
So ndo fulani hivi amazing kweli kweli.
Na watu wengi wameelewa sana kiukweli. Mi yeah, wasema kwamba hizi ndo ngoma sasa.
Watu
Yaani nimeona kwa Mwijaku, nimeona pia kwa Karima Story, nimeona pia na kwenye page nyingi za udaku wameweza kuposti kusema kwamba Harmonize kiukweli anajua kuimba. Tukiacha mambo mengine yote, Harmonize ni fundi wa mziki. Harmonize anajitahidi kwenye swala la kuimba, yuko vizuri sana, melody kali, vitu kama vile. Wamemsifia sana walio wengi kwamba hii ngoma ni kali na tunataka uimbe hizi ngoma za aina hii kwa sababu ndo kidogo unatupatia na ukitulia uko vizuri sana. Watu wanasema kwamba Malo ameiga melody ya Kiuchila, wengine wanasema kwamba amemwiga Mondi kwenye ile ngoma binadamu wabaya. Ni wewe pekee unayejua wangapi binadamu wabaya. Melody zinataka kufanana. Kwa hiyo mtu anakuwa anaongea la kwake kwamba ameiga Mondi zinataka kufanana fanana, lakini hii ngoma ni ya kwake jamani, ni yeye kama yeye.
sasa TEAM ZARI bwana anasema kwamba ukiwa kwa mbali ukisikia vizuri Diamond huyu hapa,
Alafu tena hiyo nimeiona sana kwamba sauti inakuja kama ya Mondi, kwamba wewe Mondi, ulikuwa baba alikuwa anamwambia Mwijaku, Mwijaku huyu mwambie msanii wako amwache Diamond kwa sababu kila nyimbo hawezi akatoa nyimbo 10, mbili lazima atakuwa anafanana melody na msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaamini kwamba anakuwa anamwiga hivyo. Kwa hiyo timu ya kijana wake naye pia huenda amejifundisha muziki kama kina Ibra.
lakini yule ni kijana wake amemfundisha mziki na nini, so lazima tu kufanana.
Yeah, sure. Kwa hiyo watu japokuwa Wasafi wanasema kwamba hawezi kutoboa bila sisi. Anaimba ngoma ile aje aseme akiposti audio aseme kama ni Mondi kumbe ni Harmonize. Watu wana mambo aisee.
E bwana, hebu tuangalie sasa, tusikilize kidogo hapo huo wimbo.
Okay.
This one goes to all single ladies and gentlemen out there. Kill. 'Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. So many bitches on my Instagram to me. I used to play them as bubblegum. Having two girls at the same time, do that anymore. The reason why me I take somebody's side. I just wanna get to know you better. You love me or you love my paper. Oh, I'm single and I'm ready to mingle. Love me, love me. Oh yes, I'm single. I'm waiting for someone to take my love and love me, love me.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza Zari Nation hapa, akaja akasema bora katupumzisha na yale mapiano. A good tune, ila kwa mbali sauti kama ya Domo
Ya Simba.
Simba.
Okay. Kwamba kwa mbali inakuja sauti kama ya Diamond, inataka kufanania, of course, inataka kufanania sana. Ni kijana wake lazima aimbe hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi namsapoti huyu jamaa kwa sababu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema mimi namchukia kwa sababu alienda against our boss. Alienda against our boss. Anasema kwamba siwezi kumsapoti kamwe.
Kwa hiyo yeye amsupport kwa sababu alipingana na Mondi.
Alienda against.
Kwa Mondi anataka hiki, kijana akasema kwamba mimi nataka nijitegemee mwenyewe na mimi nisimame nitengeneze ngome yangu mwenyewe. Jamani, wivu huo, mwacheni, msupportini muziki wetu wa Bongo.
Huyu hapa anasema kwamba mimi napenda sana kumsapoti Papa kwa sababu nyimbo zote ambazo anasema kwamba nyimbo zote ambazo ameziimba bosi wetu kama vile Wa, Nana, Inama, Marry You, African Beauty, Love to Die, anasema check on music of Papa Chat. Sijui hapa kuna gani? Sasa kwamba soundi ni kama vile ya Papa kwa sababu ni role model wake, hilo tunalijua.
So mi nasema anaendelea kwa kusema kwamba so mi nasema nawapenda wote,
Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Wote ni vijana.
kwamba sounds like Papa, lakini ni kwa sababu ni role model wake, so mimi nawakubali wote.
Okay. Oh, ni halali sound.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala, tafadhali naomba umrudie na umchukue huyu jamaa aanze gym kwa sababu ananenepa.
Maana kanenepa sana.
Na hiyo hapo hivi naona Konde Gang Asifa anakuwa anajivunia kwamba msanii lazima unawili.
Lazima una mwili, uwe na mwili, sio unakuwa na pesa. Walikwambia Diamond ananunua sasa milioni 67, si milioni 69, lakini mwili wake umedhoofika. Lazima kidogo uwe na mwili ambao unaonyesha kwamba wewe una pesa. Lakini kuna watu ambao wanachukia miili. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sipendi kuwa na mwili mkubwa. Sababu uvivu vivu sana. Unajua ukiwa na mwili mkubwa unaweza kuwa mvivu. Na hata kuamka tu unaona uvivu yani, sasa mwili umekulemea. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi sana kufanya mazoezi nisiwe na mwili mkubwa. Kwa hiyo wewe na Moni ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kuwa na mwili mkubwa. Harmonize kidogo tu anajiachia mwamba na nenepa. Kidogo tu ana mwili unajikubali.
Sasa kwamba ukimwangalia kwa mbali Rick huyu hapa.
Nani Rick Ross? Kwa yake anazidi unene unazidi kuongezeka, kwa hiyo anamuona kama vile Rick Ross baadaye au ajaye. Kweli bana.
Sasa kwamba huyu anataka mastaa tu au sisi wa kawaida nimpende nimpunguze mwili huo. Kwamba Harmonize anataka mastaa tu au hata wale wa kawaida.
Au hata wa kawaida.
Anasema mimi niko tayari nimpende ampunguze mwili.
Ampunguze mwili. Afanye naye mazoezi. Piga gym ya kutosha, atapungua na mambo yatakuwa ni bulbul burudani.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Mwenyezi Mungu msaidie kijana wako aweze kutoka kwenye depression. Anasema kwamba huyu jamani msanii mzuri sana, na kama ataendelea kufanya vizuri basi ndivyo hivyo atapata nafasi pia ya kuwajali na wengine. Anasema Mwenyezi Mungu namuombea sana kwako huyu kijana.
Umsaidie azidi kufanya na mambo ya msongo wa mawazo nini.
Msaidie aepukane na depression na nini na nini.
Kwa hiyo maana yake jamaa anaonekana vile hayuko sawa. Sababu watu wanasema kwamba Harmonize anavuta sana sigara hivi, kwa nini anafanya hivyo? Lakini mbona Harmonize kwa nini? Kwa watu wanasema kwamba huenda ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Wengine wanasema kwamba anajaribu kwa sababu ule moshi wa sigara, alafu nikawa ni mwimbaji, ipo siku sauti itakuja igome. Kwa hiyo wanamshauri.
Mbona wakina Sinopo anaimba?
Sasa unachoka wanaimba nyimbo gani?
Mbona
Huyu unajua hip hop ya zika tika savi na yo ina sound, lakini hizi kidogo za kubana bana hizi unakuta labda ina madhara kweli, kwa sababu watu wanakuambia moshi na madhara, kwa sababu nakwambia usile vitu visukari, au usile, kwani usile miwa, usile
labda kama hasa kama wanasema alianza kuvuta fegi before hata hajaanza kunali, hajaingia hata WCB.
ku
Kwa hiyo maana yake
si ndio alipoingia si alibanwa tena, sio ndio kuna Sallam SK anasema kwamba alipokuwa alikuwa anajificha. Hivi vitu ameanza zamani sana, lakini alipokuwa kwetu alikuwa anajificha sana. Alikuwa anafanya yani kwa kujificha sometimes mpaka anabanwa anashindwa kufanya mambo. Ndio maana kipindi kile RC yani pale unaona kuna vitu vingine unazuiliwa na masuala vitu kama vile uruhusi labda ufanye hivyo.
kwa kumbe pale pia kuna masharti.
Ndio maana zamani WCB kwa nasikia kwamba WCB nzima ni pombe. Lakini siku hizi akina Diamond mara moja moja sio mbaya, tunashtua shtua nini, sio vijana.